Makubwa tena huko unaambiwa kimenuka, yani kati ya Poshy Queen pamoja pia na ex wa Harmonize ambaye ni Kajala. Sasa kumekuwa na story ambayo imekuwa ikitrendi sana kuhusiana kwamba Kajala na Harmonize wamekuwa still wakiwasiliana, lakini yote kwa yote anayetaka ni Harmonize kwa sababu pia yeye ndo chanzo pia hata cha kumpigia video call, lakini pia na kumtumia meseji. Japokuwa sasa pindi ambapo mpenzi wake Poshy Queen akiweza kuligundua hilo swala, ameonekana kwamba Kajala yeye ndo mwenye shobo, lakini kumbe Harmonize ndo huwa kwa asilimia kubwa sana anaonekana kuweza kumshobokea Kajala, ambaye kwa asilimia kubwa sana huwa tunafahamu, lakini pia hii inajulikana kwamba Harmonize aliweza kufall in love kwa Kajala na kuweza kumove on kirahisi haitokuwa kama vile ambavyo watu wengi wanaona kabisa kwamba tayari yupo kwenye penzi lake jipya, lakini still ameweza kumove on, ila ni issue ambayo iko chini sana, ila kwa wale watu wa karibu wanafahamu kwamba tayari Harmonize sasa yupo kwenye penzi lake, lakini still bado haja move on. Kwa hiyo kumtafuta Kajala na kumsalimia, kumjulia hai hapa za hapa na pale ni jambo la kawaida. Sasa bidada Poshy Queen yeye huwa haelewi mambo hayo kwamba je, ni nani aliyemwanza mwenzie. Huwa anaamini kwamba Kajala ndo ambaye anamshobokea Harmonize kumpigia video call, lakini pia na kutumiana SMS za hapa na pale, lakini haiko hivyo, na watu wengi wanajua hilo kwamba Harmonize ndo siku zote anaitwa Mr Shobo kama kawaida yake, yani hajawahi kuacha shobo kwa yule mtu ambaye amekuwa akimuelewa au amekuwa akimpenda sana, na japokuwa ni ex wake, lakini still bado anatambua umuhimu wake, lakini pia amekuwa akimkubali sana no matter what, lakini pia ni mtu ambaye yani kwenye upande wa real love Harmonize ameonekana kuwa ni one of the best musician au one of the best artist ambaye amekuwa akishow love sana katika upande wa mahusiano yake. Tukutane kwenye comment za hapa na pale.